Ni katika kijiji cha Kimala, kaunti ya Taveta, ambapo Lea Kilenga Masamo anakotoka. Kwa miaka 25 sasa amekuwa akiugua ugonjwa wa sickle cell anemia ambao hauna tiba. Alikuwa na miezi michache tu wazazi wake walipoarifiwa ya kwamba mwana wao anaugua ugonjwa huo, hali ambayo ilitamausha familia nzima. Na si hayo tu, waliarifiwa ya kuwa Lea hatafikisha umri wa miaka 9 au 16, na iwapo wafikisha 16 hatapitisha miaka 21. Na kama wasemavyo wahenga, heri kufa macho kuliko kufa moyo, wazazi walijikaza kisabuni kumlea na kumsomesha licha ya changamoto zilizotokana na hali yake ya afya.
Nyuma ya mawazo yangu nilikuwa nakumbuka ile statement niliambiwa na daktari kuwa wengi huwa hawamalizi miaka 10, 15.
Anaposhikwa na uchungu wa ugonjwa huu, anasema hatamani hata kuishi.
Imagine being hacked, like with a saw, kukatwa na panga. It is close to that, but there's a few of my friends have had the privilege of seeing me in such kind of pain. You cannot talk, you cannot think, you cannot say anything. The only thing that you wish is for to take your life.
Lea alimaliza chuo kikuu cha USIU mwezi Agosti mwaka huu na sasa ana shahada ya somo la biashara, lakini kila anavyokumbuka alivyopoteza dadake mkubwa kutokana na ugonjwa wa sickle cell anajawa na majonzi. Lakini kwa kuwa chenye asili ya kiumbe hakikosi deni la kifo, Lea na familia yake wameamua kuganga yajayo.
Hiyo kitu iliniweka chini sana. Na iliniweka chini kwa sababu nilikuwa ndo mtoto wa kwanza, ndo nimeanza kazi.
Ni hali ambayo hata ilimfanya apoteze kazi yake kwa sababu ya kuugua mara kwa mara. Tulizungumza na daktari wake ambaye alituelimisha kuhusu ugonjwa huu wa sickle cell na dalili zake.
Sickle cell anemia, whereas it's a blood condition, it affects practically all the parts of the body. The main characteristic of sickle cell anemia is that these people have red blood cells that are not like the normal red blood cells. A normal red blood cell, when it's made in your body from the bone marrow, it stays for about roughly for 120 days circulating around your body. But patients with sickle cell anemia, their red blood cells stay in the body for about 20 to 40 days.
Na je, wenzake humchukuliaje?
First met her, I think she was in a denial phase. She was more wild. Now she's settled, she's more focused, driven.
Katika kumbukumbu ya dadake aliyefariki, Lea sasa ameanza kampeni ya kuwaleta pamoja wenzake zaidi ya 10,000 kwa lengo la kuihamasisha jamii kuhusu ugonjwa huu na pia kutafuta msaada wa kimatibabu ili wagonjwa ambao hawana uwezo waweze kusaidika. Ni ugonjwa ambao ni mgeni kwa wengi na ndiposa hata waathiriwa wanaogopa kujitokeza ili kutafuta usaidizi, lakini Lea amesimama kidete na kupambana vita dhidi ya ugonjwa huu. Safi Godana, Citizen Nipashe.